Oh, tumebanwa, tumebanwa, alisema mkuu wa nchi. Na kama tulimfuatilia vizuri Dr. Magufuli, hotuba yake ya mwanzo alisemaje? Neno moja ambalo nataka niwakumbushe hapa. Alisema wale ambao wamekula sana sasa basi. Ile ilikuwa ni lugha ya kistaarabu sana, kwamba jamani, tuishie pale, tusiendelee, kwa sababu nataka sasa kujenga nchi, nataka kujenga reli, nataka kupeleka maji, nataka kupeleka umeme vijijini. Siwezi kufanikiwa kama nyinyi mtakuwa mnaendelea kula kama mlivyokuwa mnakula zamani. Ndugu wa Tanzania, lazima tukubaliane, hivi nchi nzima ya Tanzania ilikosa ndege hata moja? Nyinyi wanahabari, watu wa Dar es Salaam mnaelewa. Leo Magufuli kaja, tuna ndege 8 na zingine kaagiza juzi. Bado huyu tunamuona mshamba. Ila tuwasikilize hawa walaji hawa. Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimekuja kusema watu waache kulalamika maslahi binafsi. Wezi ndani ya chama, watu ambao wameshughulikiwa, wamefika mahala wanapiga kelele zisizokuwa na msingi. Wakati huo Nape ana jambo moja anapenda kulitumia sana. Chama kilikuwa kinazama. Ndugu zangu wa Tanzania, Nape aache uongo. Moja ya watu waliozunguka nchi hii kuhutubia mikutano, jamani, na mimi Lusinde, ingieni kwa YouTube au popote, mimi nimehutubia mikutano ya CCM 90 nchi nzima. Sasa Nape anaposema eti chama kilikuwa kinazama, ni timu ya kina Nape au timu ya Magufuli? Leo tunaangalia secretariat ya Magufuli, unapovaa shati ya CCM unapata heshima mtaani. Na kama watu hawataki kuamini haya ninayoyasema, subirini kimbunga cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Haya mengine yanayozungumzwa ni maneno ya kipuuzi tu, kwamba wao sijui mwakani uchaguzi. Mwakani uchaguzi. Magufuli haugui na uchaguzi. Amefanya kazi kubwa ya Watanzania. Sisi ni mashuhuda. Mwakani sisi tutasukuma kama mlevi tu. Kwa hiyo mtu yoyote anayefikiri labda eti kuna ombwe, sijui kuna kelele za uchaguzi, hakuna kelele za uchaguzi, hakuna kelele za ilani. Kelele zilizopo ni za walaji wa zamani. Wanataka kuendelea kula na bwana mkubwa ameminya. Na mimi kama mjumbe wa NEC na mbunge wa jimbo la Mtera nimekuja kumwambia Dr. Magufuli akanyage. Watu vijijini huko kina mama walikuwa wanapoteza maisha kwa kufa kwa uzazi. Hakuna vituo vya afya. Leo vinajengwa vituo vya afya 700 nchi nzima. Huwezi kuamini. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba huyu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni wa kumtia moyo na sio kuanza kumletea vineno. Hawa wanaozusha haya maneno watafika mahala sisi kina Lusinde tutafanya kazi ya kukabiliana nao ili kumruhusu rais aendelee kufanya kazi zake za urais. Maana rais hawezi kufanya kazi kila siku ya kujibishana na watu wajinga. Mtu anatoka huko kakosa cheo cha uwaziri, anatoka huko kakosa sijui nafasi fulani kwenye chama, anakuja juu eti yeye tu. Wewe nani? Chama hichi kina vifaa jamani. Ametoka Nape kaingia pale Polepole. Polepole ameziba, sio kuziba pengo tu, ameziba pengo na zaidi. Katoka Kinana kaingia Bashiru. Mtu mwadilifu anafanya kazi yake. Tuwe na tabia ya kuwaamini watu wanaopata nafasi. Sio kila siku utakuwa wewe tu. Hapana. Kwa hiyo mimi nasema manunguniko mnayoyasikia si manunguniko ya msingi. Ni manunguniko ya watu wanaotafuta dili. Dili rais alishasema sio kazi ya Ikulu sasa hivi. Ikulu kazi yake sio kumtafutia mtu ulaji. Ikulu ni mahali patakatifu pa kusimamia misingi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo wanahabari, mimi nimekuja hapa kuja kueleza hayo kwamba ule waraka ni waraka wa hovyo na hauna maana yoyote. Wazee wangu wao wenyewe ndio walitengeneza utaratibu huo, wavumilie kwa sababu walikuwa na vijana wao wanaowatuma kwenda kuwakashifu na kuwasema vibaya wenzao. Sasa nayo kama ametokea MUSIBA amejipa hiyo kazi ya kushughulika na wastaafu ambao wanawaona yeye MUSIBA mwenyewe hawajakaa sawa, wao washughulike na MUSIBA, wasifanye kuwa issue ya taifa. Hapana. Ukitengeneza utaratibu ujue utaratibu huo na wewe utakuja kukuzuru. Kwa hiyo wazee wasilalamike, waendelee kutulia, dawa ziingie, na kama wana hoja wamjibu MUSIBA, wasifanye kuwa ya kitaifa. Hakuna mjadala wa kitaifa hapa. Wao wakae na shughuli zao, waendelee na shughuli zao za kulea wajukuu, na nataka wastaafu wanapostaafu wafanye shughuli halali, wasifanye shughuli za udandala na nini. Hii itawapa shida kwenye awamu ya 5. Mzee Magufuli alishasema hana urafiki na mwana CCM wala mwanachama wa chama kingine chochote. Yeye ana urafiki na Watanzania. Anataka Watanzania watoke hapa walipo wasonge mbele.